Yes.
Talking about visibility, bro, confidence.
Yes. Yani hizo inakuwa number 2.
Confidence inaweza fungua njia zenye hata talent iwezi.
Haiwezi kabisa.
Kweli uongo?
Hiyo ni true. Confidence tu ukiapia tu mbele ya mtu, mtu anasema you are higher.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Kuna watu wanauzia watu hewa huku nje kabisa just because of confidence.
Kabisa. Kuna anakuzia hewa yenye hujaona, lakini wewe mwenyewe in your mind ushaji prepare.
Ukweli uongo?
Nina evidence hapa. Huyu jamaa napenda kumtumia sana because he is my boy. Felix Odiwuor Kodhe.
Kwa the utuji. Yes.
Felix alienda interview ya watu watakuwa wapi?
Hapo Kiss 100.
Hiyo redio inaitwa nini?
Kiss 100, Radio Africa.
Radio Africa. Ikaanzia watu wako na masters. Alienda nao bila certificate.
Kabisa.
Alienda huko wameenda.
Kwani anataka kujua ni nini inakuanga huko.
Ikashuka, ikashuka, ikafikia watu sasa wako na masters in mass communication.
Akaingia tu.
Akaenda tu huko. Nyi mtanijua leo. Ikaenda sijui hii chujio ikaenda kabisa, wakabaki sijui watu wawili. Yaani imagine wenye wana degree kabisa waliondoka.
Waliondoka.
Huyu jamaa ana alibaki. Wakati walifika hivi, sasa bosses ndio hawa. Hawa ndio watu. Leta papers. Akasema sina. Mi sina papers. But I believe naweza fanya kitu hawa wanafanya.
I am the right person for this task.
I'm the right person for this job. Boss moja akasema give him that job.
I like this man.
I like him.
Wakasema waende wote wawili.
Confident, bro.
Bila chochote.
Wacha nikwambie, lack of self-esteem, bro, inaweza kudrain all your knowledge. Unaweza ulizwa swali hivi, kila kitu yani wanaitangaje? Upigwe na butwaa, swali tu peke yake ushtuke.
Ni nini?
Kila kitu imeclear.
There are people who are so good at what they do. They are well educated na nini, lakini akisimama hapa mbele kwenye umesimama hivi, kila kitu ina evaporate, bro.
Hakuna kitu anatema.
People don't want such people.
Anastamastama tu.
Nature does not reward such people.
Unakuwa kama huyu MP wa Mumias East, itakuwaje?
Peter Salasya. Unaona?
PK.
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 Kuna pale alikuwa anaulizwa, you know about global warming. Global warming is
Na ni mwerevu.
what rain is coming. Lakini sasa huyu mjamaa anamuuliza swali anashinda, huyu anasema nini? Global, unajua, akona kama anasema imeijibu.
Na kuna confidence kabisa. Bwana.
Now, just on the same ring.
Uoga ileti kitu chochote.
Sijui kama nilikutumia hiyo video. NTV inaitwa Fix It ama Fix Something.
Fixing the nation.
KTN. Is it KTN ama NTV?
Fixing the nation. Hiyo ni KTN.
Ya lati, ya nani?
Ah, ni NTV, ni NTV.
Eric NTV,
NTV.
Yes.
Eric Latif.
Kalonzo si aliulizwa? Siku yako ya kwanza kuingia mnatoa Ruto. Siku umeingia hivi sasa. Unaenda kufanya nini? Oh, I scrap off high taxation. Oh, I'm going to scrap off SHA and SHIF. Sikia.
Scrap off and replace with what?
Sikia, sikia.
Huyo ni mtu hana manifesto.
Clueless.
Hana form.
Kalonzo mi sikuchuki lakini nakuambiaga ukweli man. Repackage yourself.
Alafu ati is a senior counsel.
Senior counsel.
Hey, he has a master.
As master si kitu.
Kalonzo is a lawyer.
Ndio hiyo.
Hata nikuulize sasa, ukiwa na kesi utaona utamuita?
Ah, ule siwezi kumuita. Na demu mwingine pia. Na demu mwingine pia ulinitumia leo, ule atafanya nifungwe.
Huyo demu wa leo. Nimekutumia leo. Alikuwa anahojiwa na
Mimi nakuuliza kama ukiwa na kesi utafikiria aseme I'm representing you for free.
alikuwa anafanywa interview na Jagero.
Bana na Jagero yule aweke tu certificate zake zikae hapo.
Pro bono.
Ule hakuna kitu.
You know, bro, I've been around lawyers. Eh? Na there is this illusion, delusion of learning with the lawyers also. We have smart lawyers, hata akiongea hivi unajua this guy is a bright person. But you meet a lawyer, hata tu common sense yaka, is a lawyer kabisa, lakini hizi vitu hata za kawaida tu, common sense ya kawaida hii inamchallenge.
Common sense. Ndio na apply.
So but the fact that yeye ni lawyer hiyo term, ana feel ni kama yani ati haezi ati lawyer
Anajua kila kitu.
Yeye ndiye anajua kila kitu.
alikuwa mwisho wa mawazo.
Ameshinda hata madaktari.
Ati
Lakini mimi inanishindaga. Unapataga lawyer
ni kitu, unajua America kuna hiyo kitu. Ni kitu imetengenezwa hapa
hata
Ni ego.
Kenya.
lakini unapataga
Ni ego fulani sisi tumejicreate ati lawyer. You know, growing up, ulikuwa unaambiwa vitu tatu.
Either kuwe mwalimu, lawyer ama daktari.
Daktari. Tunasema law.
Manurses wanajichocha huku. Mtu amefanya degree ni Bachelor of Nursing, umwambii kitu, anakaa yeye ni surgeon.
Hey.
Mimi nasemaga law, hii law ni moja, accounting ni moja, hata barrister ni moja. Lakini unasikia barrister akisema in my law. Lakini unasikia lawyer anasema in the articles, wana quote kitu tu moja, lakini mimi nasema kama law ni if you kill wewe ni manslaughter, ni manslaughter.
Hana yake.
Bro, Okiya Omtatah is not a lawyer, but he argues with them na paka anawashinda.
Lakini pia unajua pia kuna chizi anaweza argue.
Okiya is not a lawyer.
Unajua pia chizi anaweza argue uone ako sawa.
Anasoma sana.
Anasoma sana.
Anasoma sana.
Watu tusome vitabu jamani.
Wewe unataka kuniambia ule demu ulinitumia anaweza simama mbele ya Okiya Omtatah?
Ule nani? Bro, mimi naona kaka hii law ya saa hizi hizi watu hawako serious.
Yaani Jagero mpaka Jagero anamkumbusha vitu za law.
This Gen Z lawyer. Imagine. No, but let me tell you something. Unajua law ni different. Kuna wasome soma law, but si hii law ya kuargue kwa nini.
Kuargue. Kuna ule wa kotini, kuna ule
Kuna wale wa real
Ule
advocate tu
estate, kule ndio hizo hizo za real estate nini.
wa shamba, wale wa kinyumbani mmekosana na ndugu yako muimalize kifamilia.
kinyumbani.
But you have to understand constitution, bro.
Mediation. Hiyo ni common sense tu yenye hata wewe si ni judge wewe, ndugu yako alikuwa anakutumia kusoma.
I wish ningepita mtihani ningekuwa lawyer.
Mi that thing bro, kuna vitu mi feel they are good to be professional, but they align well when you are gifted in that thing.
Ningekuwa judge saa hizi because I'm now old.
There are so many courses that people do that people did not, there's people who did not do those particular courses, but they are gifted.
But they are gifted.
Bro, Mungu anakuumba kama DOG hivi na anakupea hiyo gift ya judgment. Unanielewa kweli?
Hiyo ni wisdom.
Ni kama King Solomon. Kwani King Solomon alisomea ujaji wapi?
Hakuna.
Unanielewa? Mungu anaweza kukuumba wewe ni mtu tu wa kawaida, lakini uko na gift ya teaching. Ukiamua kuonyesha mtu kitu anashika kuliko hata venye mwalimu wake alimuona.
Exactly, hiyo iko.
Ule mjamaa wetu ule alikuwa lawyer.
Ni kama
Aliargue lawyer kesi zote Brian.
Brian
Anaargue tu kesi mpaka mjamaa akasema usi LC.
alikuwa na mandevu hivi.
Hiyo ni gift bro.
Hiyo ni gift alikuwa nayo.
I think Mungu akiweza kupea wisdom ya kujua how to align your gifts with your profession, bro, it can be a very good thing. Au si?
Kabisa.
Ai. Hii show imeweza.
Ule demu unasemaje sasa?
Ule demu gani?
Huyo demu wa Jagero.
Mpaka anakumbushwa
Ah, ule aliuma nje mbaya. Ule hata nikaa aliiba mtihani. Is she admitted to the bar?
Anasema ati kazi ya constitution ni for them to do what? Ni kuwatetea. Sijui.
Kutetea watu.
Conrad,
Vitu za kawaida zenye wewe ukiulizwa unasema.
Conrad nisaidie. Constitution, I think, is to give us the way.
to govern.
Bwana Conrad
Yes, to give us the way.
Constitution ina govern
is a sharp lawyer.
Sinataka atusaidie hapo.
Conrad is a very good lawyer bwana. They cannot make this stuff up.
Nataka aiandike comment watu waone. Hey.
Sijui tuweke hiyo video ama tutawapea limelight ya bure.
Ah, we, Jagero is our competitor. However big he is, he's our competitor.
Hatuweki, we are not going to. Hata huyo lawyer tutaki kumpea publicity.
Anaweza mislead mtu. Mtu anaweza muona atafute namba ati niko na lawyer.
Anajibu tu maswali kienyeji jo.
Ay, ule si lawyer ule.
Alafu there is something with the lawyer. I've noticed there's a difference with female lawyers na male lawyers.
and
Male lawyers tend to carry themselves with some dignity na prowess in terms of thinking.
decorum pia.
I have met female lawyers kidogo,
Emotion.
Very few, eh?
Emotion inaenda huko.
Very few wako poa.
very few. Very few wako poa, alafu wengi wao wako na ego. Unanielewa kweli? Ego fulani hata malawyer, but he's nothing bro.
Na emotion.
Sio mimi ni emotion inaenda mingi.
Yeye wana kila kitu.
Emotion. Unajua sasa niyo kiburi inawabeba bro.
Utamu haya aenda tukane judge huko.
But niko na lawyer anaitwa Alice. Big up.
Niko na lawyer anaitwa, niko na lawyer bro mdeadly sana dem pia.
Alice ni authentic, bro.
Unajua sisi tunasemanga wazuri pia mbaya tuna yote.
Yeah.
Sisi hatukuangi biased.
Yes.
Big shout out to madam lawyer anaitwa CNN. Ni CNM ama CNN? Christine Advocates. CNM Advocates.
Oh, CNM advocate.
CNM Advocates. Madam Christine, big shout out to you manze. You are one of the best lawyers I know, and that's why you have your law firm at 35 years bro.
Five.
Ukitaka kujua lawyer msharp,
Na bado wamemaintain mpaka saa hii.
Bado mdogo ana ofisi.
bado mdogo ana Ofisi yake, firm yake, bro. Yeye alifanya practice yake fiti, akachana, akaamua, you know what, mahali nimefika, I need something of my own. Una understand? Huyo ni mtu msharp. Huyu Dongo Modi mwenye amekuwa kwa Jagero, huyo hata hakuwezi kuwa na law firm. Nani aenda huyu haya?
Akali, tukiongea huwa tunaenda sana. Tusije tukamaliza. Lakini
Yeah.
Lastly,
nilikutumia clip ya nani? Ya Moses Kuria na Jeff Koinange.
Ya Moses Kuria na Jeff Koinange.
hii ya Sunday
Jeff Koinange kwanza anasemaje? Nani Moses Kuria amenibamba sana. Anasema Sifuna will not be on the ballot.
Yani Sifuna is being grown fat for slaughtering.
to be slaughtered.
Venye watu wa X huwa wanakugrow. Unajua X, eh? The former Twitter. Twitter wanakufatten kwanza, wanakusifu, wanakuleta.
Alafu wanakuachilia.
Ukishakuwa mbigi, they slaughter you.
Wanakuachiliaga.
On the same note, I've been singing this song that Ruto will win without the so-called Kikuyu community. Moses Kuria ni Mkikuyu.
Yes.
Ali break down. Akipatia tu Ruto his strongholds peke yake. Ako mbele ya the Kikuyu votes. Wakiungana wote mpaka the West. Bado ako mbele yao na 1 point. Hiyo amehesabu mpaka lower.
Yes.
Ako mbele yao na 1 point. So anasema the threshold. Tuko na regions ambaye bado watapigia Ruto.
Exactly.
This is Luo Nyanza. This is Omugusii. Luo Nyanza, Omugusii will give him around 4 million. 4 million plus his 10.
Ako na 14.
Gachagua ameshinda hapa akilia kila siku, oh, usiguse mlima, oh. Bwana, watu waende ballot bwana na yeye hivyo.
Hatuwezi achia hii episode hapa.
Alafu uzuri, Sifuna ni Mbukusu.
Ni Mbukusu.
Waluya upiga kura kwa mtu wao tu.
Ni ukweli.
Ehe. Kwa hiyo ule ni Bukusu.
Wabukusu watapigia Sifuna wote block.
Na Wakisa
Wakisa wanangoja Atwoli na Oparanya wapeane direction.
na kule kwa Otuoma wale watu wanajitaga nini hao?
Wabusia na Wabukusu ni kitu the same. They align.
Kwa hiyo watavote nani?
But sijui kuna supremacy battle pale hawajasema.
Wakina Yeswa.
Yesu wale ni watu wa tuta.
Kwa hiyo rais ako easy.
Kijana wao amepewa kiti.
Kwa hiyo rais ako easy.
That's what I've been saying, bro. When you look at this thing with some wisdom, not emotions. When you look at it logically, you'll realize that the president has a very easy time.
Sana.
Juzi Kalonzo si amesema ati Gachagua ameanza kuwadharau. This is something I've been saying for a very long time now. Hapa kuna supremacy battle within DOG.
DOG the master. DOG the master.
DOG the master.
Amesahau master.
For a very long time, bro. Listen, eh? For a very long time. Hao watu wamekuwa na rift hapa ndani na hawataki kusema. Huyu anataka, huyu anataka. Hata wenye they don't stand the chance. Watu kaa kina Kalonzo ati wanataka kuwa president. Hao ndo watu wanaenda kuharibu kura ya opposition.
Na ukumbuke Moses Kuria touched what I've been telling you. Ya kwamba nani aendi kusimama, Gachagua. But kuna former speaker,
Na Kalonzo.
kuna Kalonzo, kuna Martha Karua. Usiongee na sauti hapa. Sawa, huyu mtu nataka kutaja.
Nani?
Eugene Wamalwa na Sifuna. Shall they combine? Votes are going to be divided. He said it, as I told you.
But it's true, we've been discussing here, hata mimi tumekuwa tukidiscuss.
Because that is not my cup of tea.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa anaangalia bwana, mimi Kalonzo ndio nitampigia. Okay, sasa wamefront nani huyu?
Ala.
Asipigi.
Sipigi.
Acha nipatie Ruto.
Ama nipigie Ruto.
And those people you are mentioning, most of them, they are not popular. Wanafuata tu ndani ya shadow ya wengine. And I want to tell people, hii kitu mimi huambia watu, Moses Kuria is not your ordinary politician.
He's a prophet in politics.
He's a prophet in politics. Majority of things Moses Kuria has been saying zinakuja kuhappen. Moses Kuria alisema baba ata handshake na Ruto. Watu wakacheka wakasema oh nini nini. Did it happen or did not happen?
In a very short period.
And so many things.
Moses Kuria knows things. Huyo jamaa watu wasimdharau. Unajua most people downlook Moses Kuria, why? Because anaongeanga ni kama tu jokes, eh? Alafu anamdharau. Unanielewa? Hii madharau ya kudharau dharau watu hii ati ati huyo alikuwa
Muache.
Huyu ni nani?
mlevi kwa show. Sasa ati anaongea tu anatuara tuara maneno. But the things he's been saying they are true. Matter of fact, walevi huongeanga ukweli peke yake.
Lakini kwa nini alitoroka ministry alipewa?
Moses Kuria, mimi sitaki kuspeak on, sijui, siwezi elewa, lakini maybe Moses Kuria ni mtu amekuwa na health issues na nini. Maybe mtu alichukua off akasema, wacha mimi nitulie, because I'm told that Moses Kuria bado hata kafanyi yeye ulipwa na sawa.
Ni advice, si ananga advice bado.
Bado yeye ulipwa, so ako mafutani.
I think
Me I think the health issues.
he did not want to look bad in front of Kikuyu community.
Sikwambia huyu ni muhenga huyu.
So long as
Master DOG.
he's in good rapport with the president.
Yes.
What does it cost me to leave this seat?
Ministry.
Nyinyi mnione tu, nyinyi mnione tu, oh, ametoroka Ruto, but we are friends. I'm still earning.
Exactly. He's still working for the president. Mi sioni ubaya hapo.
Presidential advisor.
Bwana, wacha nikwambie kitu. Moses Kuria was auctioned just the other day. Even the rich get auctioned, bro. Karen Nyamu, watu wengi wamekuwa auctioned.
Kama Tuju amekuwa auction.
A lot of people, bro. Hawa ni watu wenye hata nisiende huko.
Unajua ano watu wanaitaga 1 million anasema yes sir.
You know the hii kitu, you know being broke is relative. Bro, you can be, unaweza kuwa na 30,000 but you are broke.
Well, it's broke.
Exactly.
Ama in debt.
There's someone who has 50 million but he is broke. Hajazoea hivyo. Unanielewa?
Anajiuliza hii nini sasa?
Hii ni nini?
Hii sema kama umetumiwa thao but you are broke. Jufulisha meza yake.
Kuna mtu sahi bro.
Sasa unaambiwa insufficient.
Kuna mtu ako na 100K. Yeye na ako rich kabisa. Alipi nyumba ushago.
100K ama
Maji alipi. Watoto wamemaliza kusomesha.
Huyo mtu 10K iko vizuri.
10K iko fiti sana na yeye.
Mimi nakwambia kwa mdozo ukimtumia thao mbili saa hii kijiji itatulia.
Anakwambia mi hii wiki
Anakwambia mimi ni president.
Lazima avuruge.
niko sawa.
Mimi ni president.
One day we will come to talk about this thing, bro. People think there's a time Ndambuki Churchill King'ang'i
Daniel Ndambuki.
King'ang'i huyu.
Aliwahi oji ulize nini interview nani anaitwaje? Sitaki kuleta Uluya mara oji nini. Yali interview Uhuru Kenyatta. Akamuuliza, ushaikuwa broke na pesa imechorwa picha ya baba yako?
Abab.
Akamwambia of course. Kila mtu get broke. Siku moja tutakuja hapa DOG Master atuchambulie. I have always asked myself, how come the richest people are the most stingy?
Na hii na
And most of the time we assume that hawa watu wanafaa kuwa wanatupea do. Have you ever, uko na ndugu yako ako somewhere na wewe uko pale. Sasa wewe you are always directing blames to your brother. Imagine watoto wangu hawajaenda shule na ndugu yangu anaendesha V8. Sasa afanye nini?
gari yangu isiwe na mafuta.
Afanye nini? Asifiwe ni gari yako juu ya watoto. Juu ya responsibility zako.
Unaweka machungu kwa kitu yenye haifai.
Story for another day.
Being broke depends with your lifestyle.
Si ndio? People do want to live within their means.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kuna mtu ambaye wewe unasema, yani ulifanyia mtu kazi, M-Pesa ikaingia, alafu useme uko na mtu sio mimi, because nilikwambia mi nilianza kushika pesa nikiwa mdogo kama miaka 5.
Unajua pesa ni pesa, haijalishi ni gani. Pesa. Mimi naambianga watu wa kiburi na do. Nani amekwambia mimi sina do? Hata nikiwa na chuani niko na do.
So unakuta kuna mtu alikuwa kando yako, wewe umeangalia hiyo 30K ukakasirika sana, ukasema yani huyu jamaa sana nitumia nini? Ule mwenye ako hapo kando ambaye yeye akipata 2000 vile amesema anashukuru Mungu, you are a rich person to him.
Bwana Marit.
You are 100 shillings rich.
Marit.
Kuna mtu ana hii 100 bob size.
Kuna mtu hana hizo.
Yes, so we have different lifestyles.
Muhenga wangu huyu.
Kila mtu na maombi yake.
DOG Master.
Kabisa.
Kila mtu na
Crowd.
And God rewards you.
maombi yake.
Kila mtu amwambia yake.
Kama anasema tu nataka tu mbao.
Bro, isha haijakamilika.
Kama hujasema ni nini unafanya, unaweza taka nini, watu wa control nini nini, maybe mtu uko na kitu unahitaji mtu Tumesema success is not earned, it's given.
By the way. Labda unauza hata nguo hatujui.
Jibonge bro. Limelight ndio hii. Very soon watu watakuwa wanalia kusimama hapa.
Tapata tushaenda town ya juu.
Mimi
Songa hapa mbele.
Songa karibu na speaker.
ni barista, lakini hata kama kamekawia, lakini niko na 1 2 1 2 na zile niko na basics zile naweza fanya. Pia mimi ni dereva, ukitaka tu dereva kushofa mahali popote tunaweza enda. Kama kuna
Dereva class gani?
BC bado sija
BC. Kwa hiyo unaendesha gari kubwa isipokuwa trailer.
Trailer hiyo itakuwa hata bado hatujafika hapo, lakini tuna aim. Pia delivery zinaweza kufanyia ukitaka 1 2. Basically I'm all round, lakini kuna kuwa mtu ndio atufanye ama kuiba, hiyo nayo no.
Hiyo tuwezi.
Anything that puts food on your table, you'll do it, apart from killing.
Table, I'll do it. Killing na kuibia mtu.
Na kuuza si mtu.
Ama demu ni wetu tena, mbona ni
Ah, si wewe unauza ndio make do.
Kuna watu wanauza pia ni mboka, na tulisema there is no shame in looking for money.
hiyo hapana.
Ati eh.
Poverty is the enemy.
Lakini kwa biashara ingine ikifika, ukianza kusema simu tu sio, itabidi uweze kuangalia wanyama kitofauti.
Eh.
Hiyo achana nayo.
Unafaa uzikwe tu. Unafaa uzikwe hai.
Achana. Huyu mtu ako noma. Unauza aje?
Wanasema mboka ni mboka.
Lakini ina limit, bro.
Lakini ina limit. Sasa hiyo limit ndio watu wengi hawajui.
Umesikia huyu anafanya 1 2 1 2 nyingi, yeye ni dereva nini, which means anaweza toka na ombe squad. Drive gari hapa mpaka Umo, arudishe hapa, apigwe yake.
Yes.
Clean money. Unaona?
Yenye hujaumia mahali, huna stress.
Eh.
Jua sasa si mtu bado uko na mawazo mingi, unapata mjamaa anakuwa zombie. Kila saa kwa matap tap, lazima uko hai kufanya vitu zingine.
Simu tu is diabolical. It's diabolical.
Ile jana hata kuna hiyo hata huwezi utanyamba kwa ile ile, oh, unasikia.
Huwezi pima.
Hata huwezi kaza.
Yani don't risk your health, eh?
Inatoka tu.
Usirisk health yako
Risk your health for some things.
Because of money.
because of being desperate for money. Au sio?
Mimi naambiaga watu, mtu kama Kirubi na Moi walikuwa na do. Unajua mtu alikuwa ananiambia 1 billion, ninamwambia yes sir. Lakini cancer ni nani?
Ilimcontrol.
Hata akijaribu kuambia cancer, chukua everything you want, leave me alone.
Inasema ni wewe tumekujia.
Kwanza wanasemanga cancer is a monster.
Hapo umecompromise health yako, lakini sasa unaona hapo kuna vitu zingine huwezi fanya.
Unaweza pewa hiyo ganji ukulwe haga, udevelop colon cancer.
Kabisa, because haikutengenezwa hiyo kazi.
Exactly. It's not God's original idea.
But that monster will fade away one day. It's killing our people. It's finishing our
It's
That
people.
taking our people.
bubble will burst.
Your bubble will burst. Mr. Cancer, your bubble will burst one day.
We are coming slow but sure.
But hey, talking about the bubble bursting, cancer bubble. Do you know Russia? Russia wako na vaccine ya cancer. They rolled out a cancer vaccine.
Inakuja huku.
Haijafikia huku because I hear that it's very expensive.
Itakuja. Ah, serikali tununulie. Serikali inapoteza 2 B na day. Kwani hii kitu ni trilioni ngapi?
Mimi sijaielewa vitu zingine bro. Kama mtoto wa rais anaweza nunua gari ya 100 million
Na si moja.
na si moja. Hiyo ni gari yake ya kutembea.
Moja tu, yes, unasema na si moja ako nayo.
Na si moja, kuna ingine ya 40 million.
Hata kuna ziona pale kuna ingine ya 150. Inaweza tuonyesha.
And then watu wanahangaika and you're calling yourself leaders. Bro, we really need to think about that.
Ah,
Mi si blame mtu yoyote ama ni.
it is a culture that had been put. Mi nakwambia, anybody vying for this post is not vying to bring a change.
Ni kujinufaisha yeye mwenyewe.
Is vying to change his life.
Hey, how will we change this narrative? It's very difficult.
Kuwapiga.
Bro, re-educating people.
Kuwapiga.
Kimob.
Sio education. Hawa watu tunawapiga. Hawa watu tunawapiga, tunafuatilia vizuri, tunapata evidence. Jalango ulitumiwa 300 billion, ukatumia 50 billion. Where is the balance? He can't explain. Mawe hadi afe.
Tunaenda naye mpaka mwisho.
I don't know where tutaanzaje juu hapa Kenya. I was once told corruption is corruption when I'm not involved in it.
Itafika tu. Kweli.
That is true.
Kweli, kweli.
Corruption yoyote nimehusika ndani is not corruption.
Hiyo si corruption. Hiyo ni God.
It's not.
That is the reason why it will be very difficult to fight this thing.
No, we can fight them. Sisi watu wa chini.
Physically.
Sinakwambia mawe.
Tungekuwa tushashinda hivi vita kitambo.
Mawe ni physically. Can I tell you what will not make this thing succeed? Ukabila.
Unasikianga mtu anachaguliwa ni mwizi kabisa, na unasikia ni mwizi lakini ni mwizi wetu.
Amechaguliwa ni wetu.
Ni mwizi wetu.
Sasa kama ule amesema nataka lighter duties. Si ni gavana tu mahali. Na bado pesa zimepotea tena, alikuwa impeached lakini vitu ikachezwa 1 2.
Ni wetu.
Lakini ingekuwa ni mlami, sasa ingekuwa ndani.
Maliza hii episode. Control.
Wa jamaa, niko na DOG master hapa, Akali. We are closing, we are shutting up but not forever. Season 2 inarudi.
Wa subscribe.
Wa subscribe. Hii podcast ni
No Idea Podcast.
No Idea Podcast. Mmesikia hata nyinyi.
Na kila mtu anaweza ingia ndani na aongee.
Kila mtu, wase wangu wote, Mr. Frederick, ukiwa Clean Chef, Baba Shop, Superman, DJ Schwarz, Capital FM.
Safi kabisa.
My brother Nick, MC Nico ukiwa Saudi,
Yes.
endelea career yako huko. Anthony Guna, Dubai, massive.
Kabisa.
Kabisa.
Na kama unataka kusupport hii show yetu manze, si tulisema hatutaki kuweka hizo manamba hapo nini nini, wacha video ikuwe tu safi iende. Tulijaribu kuweka QR code, tukarealize hiyo kitu ni kama inawaudhi. So mimi nitakuwa na shout out hapa website yetu. Si mambo yetu ni clean. If you want to support this show in any way financially, we ingia www.noideapodcast.co.ke. You will be greeted by a button on our website.
Na usikose kuacha comment.
Na usikose kuacha comment, like and share with your friend.
Shida tu ni sisi tuko na attitude.
Na msee wangu moja Mr. Dangerous, John Owuor. Kibira Massive.
Very dangerous.
Ule ni dangerous.
Alifanya nini?
Kila kitu anafyeka isipokuwa tu chuma na ratrat. Hatari, hatari huyu mjamaa.
Unajua niliona jamaa fulani anakula misumari kwa Obinna Shola.
Kwani yeye ni Jobunga Sube?
Ndio nikashindwa bro.
Jobunga Sube ndiye alikuwa anavunja msumari, si hata kukula. Ile inchi 5.
Ule mjamaa alikuwa anafanyaga hivi. Lakini si alikufaga.
Alisema I think wale watu walikuwa wanafanya vitu mingi sana, lazima baadaye uwe na health issues. This is when I was a boy. Nilikuwa class 6 I think. Jakisumo Jakorando. He was fully built. Jamaa alikuwa anakata ile msumari ile 5 inch na meno.
Yes man. Is out man, we are out.
Oriti.
Oriti.
Peace.
Hey, ni mbaya. Hii mlikuwa mmeanza story.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing, we no fear them all.